So ladies and gentlemen, kuna huyu mwamba ambaye anajiita Ibrahim Traore ambaye ametoka nchi ya Burkina Faso ambayo ni moja ya nchi za Kiafrika, na bwana huyu jamaa ametokea kupendwa sana na vijana wengi sana, especially vijana wa nchi tofauti tofauti za Afrika, especially nchi za East Africa ama nchi zote za Afrika kwa ujumla wameweza kumpenda sana. Na huyu jamaa bana ni rais ambaye ni mmoja wa rais mdogo sana kutokea kama si duniani basi Afrika. Yeye ndio rais ambaye ni mdogo zaidi kabisa. Aliweza kuchukua huno uongozi wa kuwa rais akiwa na takriban miaka 34 hapo mwakani 2022. E bana, alikuwa ni jamaa ambaye ni jeshi na ni jamaa ambaye mpaka sasa tunavyomwongelelea, kila anapotembea anatembea na mguu wa kuku wake popote pale atakapokuwa, na yeyote yule atakayepatana naye, na kila mahali ambapo atakuwa yaenda nchi yoyote ile ya Afrika, ni jamaa ambaye anashangiliwa sana sana sana, especially na vijana. Sasa leo nataka kukuletea hapa baadhi ya sababu ambazo zinamfanya huyu jamaa anaweza kushangiliwa, ama baadhi ya sababu ambazo zinamfanya huyu msee anaweza kupendwa. Ni kitu gani hichi ambacho kinamfanya Ibrahim Traore aweze kupendwa zaidi, especially na vijana wa Gen Z na hata vijana wa Millennium pia? Yani watu wengi sana wanampenda huyu jamaa. Ni kitu gani ambacho kimemfanya akawa kipenzi cha watu? Yani ni mmoja wa rais ambaye anapendwa Afrika kusema kiukweli sahihi, na popote pale ambapo utamwalika ama popote pale ambapo ataalikwa, hata kuja kwake huwa ni nadra, na kuja kwake anaweza akadanganya pia stile akasema atatuma mtu aje, lakini mwisho wa siku ajitokeze yeye, na akijitokeza anajitokeza pamoja na jeshi lake lote, na hata wananchi wenyewe pia wa Burkina Faso wanampenda zaidi hata kuliko vile ambavyo wananchi wa nchi zingine wanavyompenda. So ni sababu gani hizi ambazo huyu jamaa yapendwa? Jambo la kwanza, huyu jamaa ni mzalendo, ni jamaa ambaye yapenda watu wake ama yapenda Afrika yake kuliko hata nchi za nje. Yaani ni mtu ambaye ana uwezo ama ni mtu ambaye ameamini ya kwamba Afrika inaweza ikajisimamia ama nchi yoyote ile ya Afrika inaweza kujisimamia pasi kutegemea mzungu ama pasi kutegemea nguvu kutoka nje ya Afrika. Na hivyo basi kitu cha mwanzo ambacho kilimfanya yeye aonyeshe msimamo huo na kuaminisha msimamo wake ni baada ya kwamba alipochukua uongozi tu mwaka wa 2022 aliweza kutoa ama kufurusha jeshi ambalo lilikuwa kwenye nchi yake la Burkina Faso ambalo lilikuwa jeshi la Wafaransa. Aliweza kulifurusha pale nchini na kuambia jirudisheni kwenu, tunaweza kujilinda sisi kama sisi wenyewe, tulinde mali zetu. So that was one of the reason akaonekana kambe kama huyu jamaa ni mtu ambaye ni mzalendo, ni mtu ambaye yapenda Afrika, ni mtu ambaye yapenda nchi yake, ni mtu ambaye ana mitazamo ambayo Waafrika na vijana wengi wa Afrika wanatamani wawe na rais kama huo. Aha, jambo la pili ni msimamo wa kukataa kuongozwa na nchi za ng'ambo. Yani unajua marais wengi sasa wa Afrika ni wale ambao wanachukua rules ama wanapewa instructions kutoka nchi za ng'ambo, kwa sababu ya kwamba wamezoea kule wanachukua mikopo in a way that lazima wafuatilie sheria za wale watu ambao wanachukua mikopo kwao. Sasa unapata watu wengi sana ama marais wengi sana especially wa Afrika wamezoea kuchukua hizi sheria kutoka nje, lakini bwana mkubwa mwamba Ibrahim Traore yeye amesema kwamba nitaketi na wenzangu hapa hapa Burkina Faso, tuweke kikao hapa hapa tuweze kuongea, tujue jinsi gani ambavyo tutainua Burkina Faso kutoka kwa yale maisha ya uchochole mpaka kwenda maisha mengine, na ikinibidi ya kwamba ni lazima niongee na watu wa kutoka nchi tofauti, basi nitatafuta hawa maraisi wa hapa hapa Afrika ili tuweze kuketi chini na kuongea. Of which alifanya hivyo tayari, ambao akaongea na rais mmoja wa Ghana, wa Guinea na Mali. Mmoja kati ya rais wa Guinea na Mali, wote wawili ni marais ambao wako na ushuhuda ambao huyu jamaa aliwafuata kwa sababu ya kushirikiana kufanya jambo fulani, pasi yeye kusafiri nje kwenda tafuta ushirikiano mwingine kule nje. Aha, nyingine ni uongozi wa uzalendo ambao umemfanya yeye kuishi maisha ya kawaida na watu wake wa nyumbani. Yaani yeye anaongoza nchi akijijua yeye kwamba ni mwananchi na akijua kwamba yeye ametoka chini. Hakuna cha masuala ya kujiongeza mishahara ama kuongeza wabunge mishahara ama kuweka mikakati ambayo itafanya serikali yake itoe pesa ambazo haziwezi julikana hizi pesa Zimefanyiwa nini na nini na nini. Ni mtu ambaye kila wakati mpaka mavazi yake na gari zake anazozitumia sahihi ni mavazi ya kijeshi na ni gari za kijeshi, ndio gari anazotumia kwenda kwa mikutano yake na kufanya huduma zake za kila wakati. Ni mtu ambaye hatambui matajiri wala umaskini, yani ni mtu ambaye anashughulikia matajiri na anashughulikia maskini sawa sawa. Hakuna mtu yeyote ambaye ako na haki zaidi ya mwenzake ndani ya Burkina Faso, kwa sababu ya huyu msee ameamua tu yeye kuwa kiongozi wa vijana yani. Sasa kwa sababu yeye ni kiongozi wa vijana, na kila endapo anaongea speech zake anaongea akisema, akisisitiza ya kwamba Afrika inaweza kujilinda yenyewe na Afrika inaweza kujitoa kwa umaskini yenyewe pasi kutegemea mzungu. Hizo ni moja ya sababu ama hizo ni sababu ambazo zinamfanya huyu msee aweze kupendwa Afrika nzima. Na uchumi wa Afrika, African countries depend on their own. Yani uchumi wa Afrika, jamaa ako na ile system ya kwamba anaambia mpaka marais wenzake wa Afrika nzima ya kwamba Afrika tuko na madini mengi sana ambayo yanatumika na wazungu ama yanatumika na nchi zingine ambazo si za Afrika, wakituambia kwamba wanatusaidia, lakini mwisho wa siku hao ndo wanafaidi zaidi kutuliko sisi hapa. Tuko na uwezo wa kufanya mechanism sisi wenyewe kwa wenyewe hapa, na to make sure kwamba haya madini ambayo tuko nayo, kama Burkina Faso wenyewe wako na madini ya dhahabu, ambayo jamaa anasema kwamba tuna uwezo sisi wa kuchukua hizi dhahabu na tuzichimbe wenyewe na tuzitengeneze vile ambavyo vinafaa wenyewe, ili mradi tukishazi export, tukiziuza nchi za nje, tukapata faida ambayo itasaidia mkulima wa kawaida ama yule mchimbaji wa dhahabu wa kawaida, naye pia maisha yake yatoke yakuwe mazuri sana, kwa sababu hili jambo limeonekana South Africa. South Africa ni moja ya nchi ambayo inatoa dhahabu nyingi sana na ina maboni mengi sana ya kuchimba madhahabu, lakini utapata wale ambao wanachimba madhahabu maskini bado ni maskini na bado wanalalamika mpaka leo hii. Lakini utapata wale ambao wanashughulikia, wanawasupervise, wanawasafirisha yale madhahabu, wanachukua kiatengeneza kula kiaosha, ndo watu ambao ni matajiri zaidi, lakini yule ambaye anachimba anaendelea kuwa maskini. So this is one of the reason ambayo Ibrahim Traore anasema yule anayechimba mwanzo pia naye pia aanze kupata huo tajiri yeye pia, kwa sababu ule mgodi unatoka kwenye nchi yake, kwenye ardhi yake, ni jinsi gani ambavyo atafaidika. So hayo ni maswali ambayo sana sana yeye hapatani na viongozi wengi wa Kiafrika, kwa sababu viongozi wengi wa Kiafrika wanategemea nguvu za mzungu ama wanategemea kuchukua instructions kutoka kwa mzungu ndo walinde ama washughulikie watu wao wa nchi. Of which huyu jamaa anasema mimi najua shida za watu wangu na yule mzungu kule nje hajui shida gani ambao watu wangu wanaipitia. So nitashughulikia ama nitaongoza nchi yangu kulingana na zile shida ambazo nchi yangu wanapitia, kwa sababu ukifata instructions za mzungu, instructions za mzungu hajui mama mboga amekaa vipi, hajui mtu wa chini anaishi vipi, ye atataka faida kutokana kwako. And that's why one of my friend alikuwa ananiambia kwamba sahihi Trump amechukua uongozi Amerika, na Trump ametoa vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinasaidia nchi tofauti tofauti kule nje, na nchi ambazo zimekuwa affected sana kwa sahihi na haraka sana ni moja wapo nchi za Afrika, especially East African countries, Kenya, Tanzania, Uganda ni nchi ambazo zimekuwa affected sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wanapewa bure ili viweze kuwasaidia na kuwashughulikia wenyewe kwa wenyewe. Lakini huyu jamaa maadam ya hivyo ndo amekuja na asili ama amekuja ametuonyesha kwamba huno ndo mfumo bora wa kuanza maisha, ya kwamba inabidi tujitegemee sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tuko na mali za kutosha za kwamba tunaweza kujitegemea pasi kutegemea mtu mwingine kutoka nje ya nchi zetu. Na hiyo ndo mifano ambayo ama hizo ndo sababu ambazo huyu Ibrahim Traore ameweza kupendwa sana nchini Afrika, kwa sababu anataka kuaminisha Waafrika pamoja na marais wengine wa Afrika ya kwamba wanaweza jitegemea wenyewe kwa wenyewe endapo ile pesa ambayo inatoka kwenye nchi yao itatumika sahihi, bila corruption, bila kuibiwa ibiwa, bila mchezo mchezo na uongozi ambao utakuwa thabiti, basi hakutakuwa na haja ya kuitisha pesa kokote kule endapo ni Amerika ama ni nchi za kizungu. So kwangu mimi I do congratulate and I do namsifia sana huyu msee kwa sababu ameonyesha ujasiri na ameonyesha mfano mzuri ya kwamba Waafrika ama marais wengine wa Afrika waweze kuiga kutokana na kwake huyu msee. And that's why kila nchi ambayo anaenda utapata ni mtu ambaye anashangiliwa na vijana kila wakati, hata kuliko ile rais ambaye yuko madarakani. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.